Hongera na wewe, Mungu amekubariki.
Okay.
Kukutana na mimi sio rahisi unajua.
Naelewa sasa hivi kwa sababu
Sawa, tupo kwenye uzinduzi wa duka la Jackie Collection na uzinduzi wenu.
Uzinduzi wetu
Mmekuja hapa kumsapoti. Kwanza labda kabla ya kuja kwenye hili duka, uhusiano wako na Jackie ukoje?
wa kibiashara zaidi, ni mtu ambaye ananikubali, ni mtu ambaye ana ukaribu na meneja yangu, rafiki yangu Jonijo, I mean, ni mtu ambaye amenitafuta muda mrefu, which is kuweka awareness hapa ni kwa sababu pia amenionyesha uhitaji wake kwangu, amenionyesha heshima yangu kwake, amenikubali, ameniamini, amenikopesha imani, nikamlipa furaha. Pia ninaweza kusema ni half balozi wake, half influencer, half rafiki. Na pia mimi siwezi kuona duka tu ambalo hajajitosheleza. Kwa Jackie sio kwa sababu unataka t-shirt tu. Unaweza kuwa unataka shuka pia ukaja. Ukawa unataka miwani ukaja, ukataka jeans. Hayuko specific kama watu wengine. Yuko na vitu vingi na product tofauti tofauti pia. Alafu kwa Tanzania na hizi kwa sababu kaishi sana nje za nchi za nje za nje outside countries. Kwa hiyo yuko extra. Anajua nini wanataka, anajua nini hatuna. Mimi I love about ana hoods, ana miwani mikali sana. That is different katika muziki.
Unaona nguo za kike huko ndani zinapatikana hapa, wanaume pia.
Yaani naomba naweza nikasema hata nguo za kiume hapa ni kali kuliko za kike. Yaani I'm serious. Mimi niko in love sana na nguo za kiume pia. So ameweza, mtu anapoweza asifiwe na anaposhindwa asifiwe.
Okay.
Kuna kipindi bwana niliona comment za waja, si unajua tena mambo ya Instagram kwamba Gigi bana ifike muda awe na biashara,
Biashara kama gani niwe nayo?
yaani uwe na duka labda.
Duka la nini? Nalala asubuhi, naamka asubuhi.
Okay.
Duka naingia saa ngapi? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna watu ni waoga wa maisha, kuna watu sio waoga wa maisha. Mimi sio muoga wa maisha. Na sio uoga wa maisha, mimi siogopi. Yaani siogopi maisha. Maisha yako hivi. Kama Mungu amekubariki riziki inatoka kwenye kitu fulani. Hiyo ndio riziki yako. Siwezi kulazimisha nikauze duka kaka, umeelewa?
Okay.
Na mimi nikiuza duka, mimi niuze, nani atavaa? Sisi ndo wavaaji, nyinyi uzeni, umeelewa? Sio kitu changu. Mimi napenda kuvaa na napenda sana kuonekana ni mrembo. Napenda kusupport wengine. Nikifungua duka mimi nitavaa mwenyewe. Alafu biashara pia watu wamesomea, na maana kuna commerce, kuna business, kuna accounts, kuna for figure. Sisi tulichukua kombi za arts mzee. Unaniambia kama mimi msanii tena, yani arts ni arts, nitafanya arts. So don't tell me about business shit and everything.
Mambo ya commerce huko,
Kwa sababu wewe mwenye comment umesema no. Ikifika muda hilo jambo litakuwa lenyewe tu natural. Sio kwa sababu wewe umetaka Gigi afungue duka.
Okay, Gigi, mimi nataka nijue kitu kimoja. Unaposema kwamba ulichukua kombi za art, yaani inamaanisha ilikuwa ni kombi ya namna gani ambayo ulisomea wewe huko?
Kombi za uchoraji na kukatika viuno kaka. Unataka kwa watu kuna nini? Uchoraji
art ni sanaa,
Kuna HGK, HKL na nini?
sana. Eti yani nishasahau.
Okay. Okay, ni combination hizo za advance na vitu kama hivyo.
SGK ndo nini? Mwalimu wangu sasa.
Okay, Gigi, mimi najua nyimbo ya Dharau ilikuwa ina mvuto sana pale ambapo wewe ulikuwa kama video queen, kwa sababu uliparticipate vizuri na ile nyimbo ilienda viral kimataifa, kuonekana the way uko kwenye gari, the way unavyoweka macho na nini, ilikuwa ina udambu udambu mkubwa sana. Tunaona kulikuwa kuna sekeseke hili ilikuwa linaendelea kati ya Ibra pamoja na Harmonize. Wakati ile sekeseke inaendelea, wewe ulikuwa unapata picha gani? Kwa sababu wawili hao umefanya nao kazi kwa pamoja na ile inabaki kama kumbukumbu. Je, ulikuwa una nini ulivyokuwa unasikia vile?
Zile maneno sijasikia chochote kwa sababu hayanihusu.
Yeah. Okay.
Sijaitwa chumbani, sikijua hata chumba cha Harmonize.
Okay.
Aweza kusema hata mimi kwa Harmonize chumbani nishaingia sana.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Nishaingia sana, ni mwanangu.
Okay.
Njoo chumbani Gigi, sio ile ilikuwa labda niko na mboga niende. Yaani ni kawaida. It's just part of mtu amechoka, amekaa hapa kwenye show siku tatu.
Ndio.
Una shida naye, atoke nje. Mimi niko hivyo, nasema njoo chumbani.
Ndio.
What are you saying? Basi toka. Hiyo ni utajiri.
Okay.
Kuitwa,
Okay.
umeelewa?
Ndio.
Hiyo mengine yani waielezee vizuri, lakini kwamba njoo chumbani.
vitu vya kawaida.
Ah, jamani kawaida. Mimi nakuita chumbani mtoto mzuri, utafanya nini? Njoo chumbani tuongee. Na kwa chumbani kwangu unaniambia shida yako unatoka, si kama nimelala na wewe.
Okay.
Chumba sio mapenzi. Chumba ni sehemu mtu anapumzika, ni kwake.
Okay.
Amekuheshimu, umeingia chumbani kwake, hiyo ni heshima.
Okay.
So tungeacha dhania wa Tanzania, tukaishi kwenye maisha yetu ya ukweli na kuelewa maneno vizuri.
Okay. Ndio. Okay.
Sidhani kama tungefikia huko ambako umeniuliza mimi.
Okay, Gigi, wewe unaamini kupitia lebo za muziki?
Lebo ya shule tu siamini, kaamini lebo ya muziki. Sijai kuweka lebo ya shule.
Ndio.
Unaniambia mziki.
Juzi kuna Gigi nilipita Instagram nikaona umeweka caption kwamba waliopo kwenye ndoa wanakutisha sana, wajaribu kupendeza.
Eti. Wajitahidi kuteleza. Mtu anaolewa anasuka mabutu, unaolewa unavaa madera, unaolewa.
Safi.
Yaani unaolewa sasa unaanza kututisha sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa and we really have to.
Wape dada yangu hadi wakukome, endelee.
Yeah, ni Shafii.
Mimi niko upande wako hapo.
Mtu anayeolewa anabadilika, sio yule tena. Olewa tujue huko na mume sasa support imeongezeka au unafanya mambo yako.
Ndio. Ndio.
Unaolewa baby, unatutisha.
Unatisha watu.
Maana waliopo kwenye ndoa wengi maisha yao ni magumu,
Unatutisha, uvai tena mawigi. Uvai tena mabaya, isimiti isimata haupendezi.
Haupendezi, unakuwa na madoadoa kama mgongo wa kanga, yani
Uko kwenye ndoa unalia lia tu, it's a life. So unataka tuogope kuhusu ndoa. Wewe mjitahidi kuwa na furaha mitandao, tuamini kwamba ndoa ni kitu kizuri.
sure. Tujue mna furaha au mmeenda na migogoro. Kuna wengine wanaolewa kwa ajili ya shinikizo la
Ehe.
lakini wanachoendelea nacho wanakuogopesha.
familia.
Kiukweli inatisha sana. Unakuta eti mtu kaolewa jamani. Kaolewa shughuli hia hia. Eti kaolewa watu umuone tena.
Na tunasema anayekuja kumuoa dada yangu ajipange.
Mimi baby, mimi naweza kaolewa asubuhi jioni ikawa divorce. I don't really care.
Mmeelewa? Kwa hiyo inabidi ujipange pia.
Yeah.
Na huyu inabidi awe hivyo hivyo alivyo. Sasa ukijifanya eti wewe ni padri, unataka kuja kubadilisha watu, utakuja kubadilisha medusa.
Unataka kuja kubadilisha Gigi.
Ambadilishe mama yake kwanza.
Ndio kwa Gigi.
Abadilishe siku ya kuzaliwa yake kwanza.
Yeah.
My sister Daisy.
Sawa, hivi unajua bwana, wewe ni mtu wa arts, mara nyingi ni mtu wa kwenda viwanja tofauti tofauti, na unakuwa na company na watu ambao upo nao kwenye maisha ya kila siku.
Yeah.
Tumeona bwana kilichotokea juzi kwenye issue ambayo ulitoka na Wema Sepetu, stories zikawa nyingi sana Instagram, na wewe ulikuja pale kwenye Instagram yako pia ukaclear kwamba huwezi kumbadilisha mtu kwa sababu wewe sio, na nadhani kuna kitu uliandika kuhusu watu wanavyo comment kwamba umemfanya Wema abadilike kwa yale mavazi ambayo alikuwa amevaa.
Wewe una akili timamu. Kwa kula miogo umekula kachumbari. Yaani mimi nambadilishaje Wema? Wema shubi Wema Sepetu paka anafariki. Paka Mungu atampenda ni Wema Sepetu. She's Tanzania sweetheart. Ni yeye na atakuwa yeye na atabaki kuwa yeye. Na hata yani akifanya nini bado atakuwa yeye. Awe amevaa baya, amevaa nini bado ni Wema Sepetu. Let me tell you something. Wema ana elimu. Tukimwongelea Wema Sepetu 2006 alilitwaa, wanasema amelikuwa sijui taji. Yeye ndo alikuwa miss wetu. Tangu 2006 mpaka leo Wema hajawahi kushuka. Let's be honest. Kuna mamisi wangapi kutoka hapo? 7, 8 mpaka 25, unawajua? Labda ni makofi kwa sababu ameenda Miss World, right? So mamisi wengi hapa kati wamekata sana. Tunawasahau kushika namba moja sio rahisi pia, na kujikuza kwenye umisi sio rahisi pia. Wameisha kutushonea tu mabazeni na vimalomalo, lakini speak of trending, umisi una vazi la beach. Ndio kuniambia ukienda Google Wema kupita na vazi la beach kwenye stage. So mimi nimemfundisha pale. Turudi kwenye stage tena nyingine. Wema huyu tunamuongelea sasa hivi, nasema mimi ninamfundisha na muharibu au nimembadilisha. Huyu Wema ndo msanii wa kwanza kwenye Bongo Movie ambao anamuita sasa hivi, na alitokea kwenye Miss, na alikuwa na mavazi ya usiku, alionyesha mavazi ya dina, alionyesha mavazi ya beach, alionyesha vazi la kwani, alionyesha mavazi yote akiwa kama Miss. So wewe pale kafundishwa nini? What are you getting surprised? Wanavaga underwear na under something. Umeelewa? Yaani nakasema chupi inasidilia ndo vazi lao la beach. Check on your social. Wema wanajaribu kumcontrol kiakili, wanajaribu kumfanya kila kitu anakosea, umeelewa? Kwa sababu Wema ana nyota kali sana ya. Kwa anaweza akasema akivaa pants watamwambia uone miguu yako. Trust me. Akivaa abaya wataambia wewe naye uhuni wako unajistiri nini? Akaja kitu tunakijua. So akiweka sema avae on style and in night way, wataambia unafanya vitu hivi, wewe sio Gigi. Lakini niambieni ukweli, baba yangu wallahi arudi ile nguo nilovaa mimi na lovaa Wema akachagua Wema Sepetu. Hiyo ndio ukweli.
Kachagua Wema yeah.
Ndio nakwambia. Yaani kama kuna mashabiki zetu wajue, Wema sio chizi, sio mshamba, hajazaliwa Mbweni. Umeelewa? Hajazaliwa Shinyanga. She's a star. Labda hakuwa na marafiki wa kukua comfortability naye anachokipenda. Mimi napenda anachokifanya rafiki yangu yote au dada yangu au ndugu yangu yote. Mtu yote nitamsupport. She look nice. She look sassy, she look gorgeous. Unaelewa, ni msanii. Kuna muda usiende na mentality za watu. Okay, mlitaka baya club ili Waislamu kesho muandamane BAKWATA. Atalilisha vazi hapa, lilisha vazi. So guys, eleweni, sio mwezi wa Ramadhani, okay? Amefast mwezi mzima, kavaa maabaya hadi kwenye birthday ya bwana wake, ex wake, sijui nini yake, sijui alivaa abaya. So why kwenye show yangu mimi asipendeze? Na tulivaa sare, kwa nini wanamlaumu sana yeye? Why not me?
Ambayo alichagua yeye.
Hapana, wewe umeuona utupu wake. Nikwambie kitu, kuna watu kibao. Sanchoko shamona, Malaika wanavovaa, wakina Sishikiki si shishemari nini au nini, watu wakina Posh Queen wanavovaa, So why Wema mnamlimit? Is she old? Ni bibi yenu, amewazalia nani? Jamani, fikia stage mumwache mtu aishi maisha yake.
Nyota yake kali hiyo.
Nyota yake kali, kila mtu nyota yake kali, nyota zetu kali, ni hivyo, yeah.
Sasa umekuwa balozi wa nguo. Ni star gani ambaye, au niweke hii clear, bosi wake na huyu Kalima Kali alikuwa anatoa ubalozi wa vipodozi, akaulizwa msanii gani ambaye ngozi yake unataka ipite, akakutaja wewe.
Sasa mimi siongelee tu ambao sio wazima.
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Yaani siwezi kumuongelea mtu sio mzima. Hii si mic yake. Mimi ni mtoto mdogo sana kwangu. Yeye kama anaweza amlete mwanae amweke public. Umeelewa? Zangu na yeye tukisimama mimi na yeye ni mzima. Kaka jiangalia vizuri unamuongelea. Unamuongelea kijana au sijui ni binti au ni shida, sijui kujua ni nani kazi. Hata sijui kama mnaniambia ndo yeye au ni Roja ndo kazi. So I really don't know her.
Kwa hiyo ile kauli yake ya kwamba ngozi yako imechanganyikiwa.
Wewe unavyoona ngozi yangu nikikubwa, una ngozi yangu imechangia watu kumpeleka kali mjini au nimuongelee tu vibaya. Mimi simchukii, simjui. Kikubwa anachomshauri afanye anachokifanya, ambariki mwanae baraka za public. Clean your baby, don't clean me. Mimi na ngozi safi sana. Iwe nzima isiwe nzima, tutununue vipimo hapa hapa tu. Unajua kuna harara, kuna ukurutu, kuna magonjwa ya zinaa. Twende kwenye zinaa, mimi nitapima naye.